Kuna mchungaji huyo ambaye kumbe anajitia kwamba kafungua kanisa. Jamani, makanisa tuangalie sana. Kumbe anawachukua hao vijana, anaenda anawafumua. Anawachukua hao vijana, anaenda anawafanyia mambo ya ajabu. Unajua hii dunia ndugu zangu imeisha sana. Yaani tukae tu, lakini dunia hii tunaoishi, dunia imeisha mno. Yaani wewe piga mahesabu, mchungaji anaenda anawachukua vijana, amefungua kanisa, anawatafuta wanaume wenzie, anaanza kuwala hilo kanisa. Hivi kweli unataka uniambie kwamba makanisa sasa hivi kweli huyu Mungu tunaimu? Jamani, ndio maana unakuta makanisa sasa hivi hata Mungu mwenyewe haubiriki. Unakuta ni nini nini, yani mambo ni ovyo ovyo. Unaelewa? Kwanza fedha kwanza. Fedha kwanza. Hao ndo makanisa sasa hivi. Ukianza kuangalia vitu vingi vinavyoongoza kwenye makanisa sasa hivi ni fedha. Mpaka muda mwingine unapata aibu, mtu anapata aibu kwenda hadi kanisani. Mimi sasa hivi nishaanza kwenda hadi makanisani. Yaani nikienda kanisa nakuta yani cha kwanza yani ni fedha, hamna masuala ya kuongelea, labda kuelimisha watu, labda kuwapa watu jambo la muhimu ambalo Mungu ambaye, jamani, unakuta kanisa lina michango kuliko neno. Kanisa lina michango kuliko neno, wewe uogope. Kwa hiyo mnatutia aibu. Mfano huyo pastor hapo. Huyo pastor jamani. Hivi kweli kweli ndugu zangu, naombeni mumsikilize, naombeni mumsikilize hapa anachokizungumza. Ni mambo ya aibu. Ni mambo ya aibu. Ni mambo ya aibu mno. Msikilizeni hapo.
Hapo.
Kwa nini analala na wanaume na tuko?
Tena mumsikilize kwa makini.
Ameiomba mwanamke mmoja akamnyima na ni pasta. Huyu si pasta, ni mtu wa devil worshiper. Atoke hapa, hatutaki hii kanisa hapa, tunataka kuchoma. Leo tunachoma. Aambiwe mahali yako ajitokeze. Atakuwa akishika watoto wetu na ni vijana wadogo. Atoke hapa. Hatutaki hii kanisa hapa. Hey, hey, atoke.
Situation. So kanisa imepigwa na mawe, vitu zimeanza kutolewa na washirika wote wenye walikuwa huku wametoka. So far hii kanisa imefungwa. So if anything else will happen, nitaweka hiyo video hapa chini. So meanwhile, this is the current situation at Christ Impact Church Ruiru kwa Prophet Peter, ambaye kunasemekana amekuwa gay pastor, amekuwa akitumia wanaume. So wananchi wapo wamekasirika sana, wamesema hii kanisa lazima ifungwe. Yes, na that is the current
Yaani mtu unamuogopa mtoto wako, unaogopa mtoto wako kwenda kujiunga kwenye makundi ya maovu huko barabarani, mtoto aende kanisani amjue Mungu, lakini baada ya kwenda kanisani mtoto anaenda huko anaanza kumjua shetani. Mtoto wako nauliza kaharibikiwa wapi, kumbe kaharibikiwa kanisani. Hivi wewe kama mzazi unajisikiaje? Jamani, anaharibu watoto. Hivyo uogope? Makanisa haya jamani, ningeomba hata yapunguzwe. Unajua bora misikiti, unaona misikiti michache. Kila mmoja anataka kufungua kanisa. Unajiuliza kuna nini? Kila mmoja anataka kufungua kanisa sasa hivi. Jamani, Mungu tu atusaidie. Lakini mnatutia aibu. Aibu nzito. Mungu atusaidie jamani.